Bwana, mbona jana ukanikimbia yani? Eh? Tumeenda vizuri, tumefika pale umenitoroka. Shida ilikuwa nini?
Sasa wewe uone kabisa tulikuwa tunaenda kazini kwa mume wangu. Mume wangu katika fremu zote zile, Sheni yeye peke yake.
Yaani unataka uniambie kwamba ule ustazi ndio mume wako?
Ndio mume wangu ndio.
Wewe acha masiara, ujue yule ustazi mimi ni rafiki yangu. Na spidi zote zile nilikuwa nakupeleka kwake kwa sababu alisema nikipata mchumba nimpeleke, kwa sababu yule rafiki yangu amekuwa akinishauri kwenye mambo mengi sana.
Oho.
Sasa unataka kuniambia kwamba yule ndo mwanaume wako aliyekuweka ndani? Yaani yule ni ustazi ambaye amekuwa akinishauri kwenye mambo mengi sana.
Sasa mimi ndo mume wangu sasa yule amenioa.
Kwa hiyo unaona unataka kuniambiaje? Sasa mambo napo ni tena inakuwa ni mtihani. Mahusiano tena yapo hapo. Maki mimi hata unavyoniona hapo, nikikutana naye swali la kwanza ataniuliza, je, umempata chaguo lako? Na mimi kila siku nilikuwa namwambia namfuatilia na muda ule nakufuatilia wewe na yeye anajua. Sasa swala la kujua kwamba wewe ni mke wake.
Sasa sikia, tufanye tufanyavyo, lakini sitaki mume wangu ajue.
Kujua huwezi kujua, lakini sasa shida ipo kwenye mahusiano, kwa sababu mimi sitaki mahusiano tu, mimi nataka nioe. Yaani sasa kukuoa wewe na ni mke wa mtu ambaye ndiye anayetakiwa tufungishe ndoa, hapo ndo kunakuja mtihani.
Tutafanya chochote kile, kwani sisi tutaishiwa na kitu chochote cha kuongea au cha kufanya? Tutafanya vyovyote. Ila kikubwa asijue yule shehe yule asijue. Maana namjua vizuri yule, kusomea haya kugeuka kugeuza kuku, yani sio kitu kikubwa kwake.
Bana, mimi hata sielewi.
Sasa mbona unaondoka? Emily wala unaliwe, mimi siwezi kukuacha kabisa. Nikwambie kitu Daru.
Niambie shoga yangu.
Mimi yule mkaka anaitwa Juma, nafikiri unamjua.
Namfahamu fika.
Sasa nikwambie yule mkaka nampenda.
Na ulivyomwambia wewe Juma naye kasemaje?
Nimeongea naye hatujamaliza maneno kaondoka.
Ah, shoga yangu, sasa mimi cha kukushauri, kama kweli unampenda huyu Juma na unataka mfike naye mbali uolewe naye, kama vipi wewe toroka, rudi kwenu kijijini, alafu ukishafika kule kijijini pigie simu aje kwenu ajitambulishe mahali nini muolewe.
Jamani, nirudi tena kijijini kaolewe upya? Na wakati ndugu wote wanajua kabisa mimi nimeolewa. Ndoa ipi tena?
Sasa shoga yangu, mimi ndio ushauri wangu huo. Yaani cha kukushauri hapo ndo iko.
Yaani nyumbani hawezi kunipokea tena. Yaani mpaka ule mwanaume aje anipe talaka mimi ndo niolewe na mtu mwingine. La sivyo siolewi tena mimi.
He, kama kunataka talaka yako, kama vipi mfanyie vituko.
Vituko.
Ndiyo, mfanyie vituko, kama vipi mnyime hata unyumba nini. Atakupa talaka yako mbona?
Kweli.
Kweli, yani wewe kwenye chai eka chumvi, kwenye sukari sijui eka yani wewe fanya hivi. Wewe mtoto wa kike, shoga yangu, mimi si unanijua na nilivyokuwa jemedali, yani ningekuwa mimi. He, unajua mimi siachagi kitu.
Wewe tukifanya kitu kama hicho ataniacha?
Atakupa shoga yangu, kwani mimi nishai kukuangusha?
Basi sawa, mimi nitafanya.
Au Juma naye kakuloga maana.
Bwana hajaniroga, sema tu mapenzi basi.
Yule Juma yenyewe simuamini amini, kaka kama kichawi chawi.
Bwana usiseme hivyo. Mimi sitaki mtu yote amseme ubaya ujue yule.
Kenda choo. Haya shoga yangu, mimi ushauri wangu ndo huo. Fanya kama nilivyokuambia, kama kweli unampenda huyo Juma.
Nitafanya. Yaani nitafanya vyovyote vile.
Haya sawa.
Haya po, ngoja nikakuchukulie maji. Au umefunga?
Sawa. Ah, mimi nifunge wapi bwana na vidonda vya tumbo, kaniletee maji.
Nataka shangae.
Ya baridi eh?
Haya po.
Haya. Jamani, watu natafuta ndoa, wao wanazichezea na ningeipata mimi hiyo.
Isa, lakini nimechelewa kuifunga nao ndoa mpaka tumeingia kwenye mwezi wa Ramadhani kwa sababu ile pisi imeolewa. Yaani ule demu nayekwambia mimi nilikuwa namfuatilia siku zote, mimi kwa sijui kwamba ni mke wa mtu. Yaani nimekuja kujua kwamba ni mke wa mtu. Na ni bora angekuwa ni mtu wa kawaida nikasema tunaweza kumlaghai hivyo vyote tukamchukua yule mwanamke. Ila yule demu ni mke wa shehe yule. Yule ustazi yule muona na kikanzu chake anauza maduka ya juu pale, maduka ya dawa za asili. Umeelewa? Yule ustazi yule ndio mke wake. Na cha ajabu ni kwamba mtoto amezimikia mchezo, yani muda wote anakuja nyumbani kugonga mlango.
Sema familia nayo nje una kimbelembele kweli yani. Yaani unabimbilika kweli yani. Wanawake wote wa mtaani hujawaona, njoo likamfuata mke wa shehe tu.
Kwa sijui ndugu yangu, na muda huo mimi namfuata shehe anisomee, kwani kwa najua ni mke wake ningemfuata yeye. Sikuwa sijui. Ya maana shehe mwenyewe ni kama kajitia kidole cha macho, kajisomea. Wewe mwanangu, kuna vitu vinachekesha hii.
Ah, yaani usicheke. Yaani hilo sio kucheka hilo.
Yaani ananishika kichwa ananiombea, kumbe anamwombea mke wake anipende. Sikaya kanyaga.
Yaani hapa mimi ndio nakosa ya kuongea. Nakosa ya kuongea kwa sababu kama mimi ndio nilikakushauri wewe uende kumfuata mtoto yule au uende kwa shehe akakupiga kisomo wewe ndio hizo nuksi zitoke upate mtoto yule. Sasa shehe yule ndio alikaja kujua kama na mimi nimeshiriki. Ah, yule bwana ndio akitupiga kunuti yule bwana, si ndio itatukuta wote sisi?
Sikujua ni shehe, yani sikujua ni mke wa mtu. Yaani wewe ndugu yangu, kwa sababu wewe huna cha kunishauri, mimi nitapiga. Na ikiwezekana kabisa, mimi mawazo yangu yameshaenda mbali kabisa. Mimi nataka yule mwanamke mimi nimtoroshe hapa kijijini.
Isema wewe naye ndio una kimbelembele kweli yani. Ah. Sasa wake wale wote wanawake mtaani hapa.
Nachoamini kwamba nimeumbwa mwanaume, na mwanaume siku zote lazima upitie changamoto. Sasa kama mimi hizi ndo changamoto zangu za kukutana na wake za watu, mimi na face. The problem is to face. Don't leave a problem.
Huyu mwaka huu huyu bwana kitoboa mimi sijui. Ine kitoboa sana labda tobwe sikio tu. Yaani ndio napenda kuyarukia rukia magari kweli yani. Sasa gari alikarukia sasa hivi ile. Ai ndio litatoka na uhai.
Nawe my baby, I got you bo. Mawe ah. Sijapata kuona mwingine zaidi yako wewe. I got you.
Juma.
Ah, she. Kidogo mwanangu, nyimbo za duniani.
Lakini Allah apendezwi na mambo kama haya. Ndani ya mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani utenge muda wako basi japo kusoma Qur'ani.
Najitahidi sometime alifu nini zile nani zile herufi napiga piga. Kifika alfatateni lazima. Unajua tena mambo sio vitu vyangu.
Useme vitu vyetu ni vitu vyetu wote bwana. Hakikisha unatenga muda wako kusoma Qur'ani. Ikishindikana Qur'ani basi hata muhesabu Allah.
Hapo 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 sawa, kusema tu ala hilo nitaweza, ila kusoma Qur'ani mimi mwanangu hata zile sura za alifu sikumaliza. Hata alhamdu sijafika. Nimeijulia tu kwenye dua hizi dua za mtaani. Mkono wako baba umepiga kazi. Nakwambia mtoto anakuja anavuja machozi. Oh Juma, sijui nini. Yaani mtoto kakubali siku ile ile.
Kwa mambo yameenda vizuri kabisa.
Ah, mimi ninavyokuambia sasa hivi yani naongea naye na simu muda wowote. Na hata ungechelewa kidogo hapo ungemkuta.
Ah. Sema sasa wewe bwana wewe, isiyo kama unanizunguka fulani hivi. Kwa sababu tulikubaliana vizuri kabisa utamfikisha kwangu na tutalikamilisha lile jambo, lakini kimya.
Nachofanya yule mtoto nisimlete, yule mtoto anafanya kazi kiwandani. Kwa hiyo swala la kiwandani pale likizo wanapewa Jumapili. Kwa hiyo mapumziko Jumapili, kwa na jana nimekuona msikitini pale. Nikasema nikukaushie leo Jumamosi nasubiria, kesho Jumapili naamini nitamleta, tutaonana naye. Mtoto ni pisi kwa kweli, amejaliwa.
Basi fanya taratibu, hakikisha bwana unamfikisha kwangu, tunakamilisha hili jambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu apendezwi na hili swala la kuzini, inakuwa haipendezi.
Mimi nitajitahidi kesho nitamleta, kama vipi wiki hii yaishi nitamuoa.
Basi mimi nitafurahi sana.
Hamna shida ndugu yangu. Mungu akubariki sana.
Haya.
Oya kweli Mungu yupo ndugu yangu. Ile dua zako.
Ila usinishukuru sana mimi.
Wewe siku nitakwambia unisomee pa. Ni hii nyumba pap nikute asubuhi gorofa. Unaweza bwana, wewe si mchawi bwana, unajidai dini mchawi wewe.
Bwana, haya yote anafanya Mwenyezi Mungu, sio mimi bwana.
Ni Mwenyezi Mungu bwana.
Sawa basi.
Ni Mungu. Mwanangu angejua kwamba mke wake ndo huyo nataka nimlete. Sema mwanangu, sawa shehe ni rafiki yangu, ila mke wake ni mzuri. Kwa hiyo mimi na uroho wangu niache mtoto yule, ni ngumu. Bora hiyo dhambi nipate. Mtoto kwanza akivaa dera, chuma kinachoma. Mtoto ataniwakia Mungu. Akafirulai Ramadhani.